Ndugu zangu ni waandishi wa habari, nipende kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na tukio la kujeruhi lililotokea katika wilaya yetu ya Momba. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linamshikilia Gideon Kefas Siame mwenye umri wa miaka 34, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Momba, na Fiston Alinoti Haonga mwenye umri wa miaka 57 ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee jimbo la Momba Chadema, na wote ni wakazi wa kijiji cha Nakawale kwa kosa la kujeruhi. Tukio hili limetokea Novemba 27 mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi huko katika ofisi ya kijiji cha Nakawale, kata ya Ikana, tarafa ya Ndalambo, wilaya ya Momba, mkoani Songwe, ambapo Amos Eliudi Sikawanga mwenye umri wa miaka 41, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ikana na mkazi wa kijiji cha Nakawale, alishambuliwa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali eneo la kichwani na watuhumiwa hao. Uchunguzi wa awali unaonyesha chanzo cha tukio hili ni mihemko ya kisiasa, ambapo watuhumiwa walikuwa wanamzuia muhanga asiingie kwenye chumba cha mawakala wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika ofisi ya kijiji cha Nakawale. Muhanga yupo kituo cha afya Tunduma, anaendelea na matibabu na uchunguzi wa tukio hili bado unaendelea, na utakapokamilika basi watuhumiwa watafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linasema halitasita kuchukua hatua za kisheria kali na kwa mujibu wa sheria kwa mtu yeyote ambaye anataka kuvuruga amani ya mkoa wetu, na kwa makosa mengine yote ambayo kisheria hayaruhusiwi. Sisi kama jeshi la polisi tutaendelea kuchukua hatua, na niwaombe tu wananchi waendelee kutii sheria bila shuruti, kwani kwa kufanya hivyo mkoa wetu utaendelea kuwa salama, na tunapokuwa na shida basi polisi tupo, taarifa tufikie ili tuweze kuchukua hatua kwa muda na wakati mwafaka. Asanteni sana.